Achana naye mke wangu, twenzetu.
Vipi, shida nini?
Tulia basi.
Ila unajua unamkaba nani?
Nani kwani wewe nani?
Unamkaba mwenyekiti.
Mwenyekiti anakabwa. Yaani mwenyekiti mzima anakabwa.
Mwenzangu na ujinga wote ule.
Shoga. Ah.
Picha yani anavyojishauaga mwenzangu.
Kimemlamba shoga.
Tulia, ati jinsi tunakula wapi wewe?
Na kufunga basi nisamee. Mwizi! Yaani wewe unaikaba serikali eh? Sasa ngoja atakuonyesha. Wewe unijui kwamba mimi ni nani?
Sasa hapa dada. Yaani umbea wote tunapeleka saluni kwa Asha.
Anavyojifanyaga mwenzangu, anavyojifanyaga.
Yaani
Mwenzangu, yani leo nitamtangaza mtaa mzima.
kimemlamba shoga yangu.
Kumbe anakabwa kabisa na kujishaua kote.
Yani da, kuna vitu bwana vinasikitisha. Kuna huyo mzee anatoka na binti wa chini lake lika, sababu ya ugumu wa maisha, hali ya nyumbani inatisha. Binti akakubali ili apate unafuu wa maisha.
Shikamoo babu.
Nani babu yako? Unataka uninyime nini?
Ka babu, kwa hiyo nataka nisikusalimie, wewe si mkubwa kwangu.
Mkubwa kitu gani bwana? Yaani mimi hapa unavyoniona mimi hapa nina miaka 18. Hizi ndevu hizi ni za ukoo tu. Sisikutishe wala.
Ila babu bwana.
Sasa wewe unaniita babu. Nimekuzalia nani katika wazazi wako? Achana nayo hayo. Sasa sikiliza. Mimi najua sasa hivi umetoka shule na njaa inakuuma. Si ndio? Sasa tufanye hivi. Mimi na shida na wewe baadaye. Sawa? Sawa. Hebu chukua kwanza hii hapa. Sinatosha kabisa.
Haitoshi. Ongeza mabuku.
Napenda hela wewe. Haya.
Ndio vitu vyangu kama nataka niseme nakupa salamu.
Haya bwana. Haya. Takucheki basi baadaye.
Haya poa.
Ah, katoto kabichi. Form 2.
Kwenda zako we ng'ombe usozee kama ini.
Ah, vi mwenye mavi yake.
Ah, mwenzangu.
Nambi nikae. Hey, takalia simu umeweka simu unaniambia nikae, hey, naambie. Yaani mimi nikishaona umeniambia nikae najua ni umbea.
Umeona, nilikuwa na shoga yangu, tunaenda zetu hivi, bahati mbaya shemeji yako kanirudisha. Yaani hapa nilikuwa nataka tuje zetu tupeleke umbea saluni. Juzi tumetoka hivi tukakuta mwenyekiti kakabwa pale uchochoroni na kujishaua kote kule mwenzangu.
Mwenyekiti.
Kakabwa hivi nginja nginja. Kondo tulikuwa tunataka tupeleke umbea saluni huko. Bahati mbaya shemeji yako kanirudisha.
Wamekaba serikali. Hey. Mwenyekiti fulani sijui kakopa kashindwa kulipa, yupo juu juu anabeba makochi ya watu, wanabeba TV, amechangia juu juu na mgambo wake kajichanganya. Yaani kwa hili nalivalia njuga. Na lazima nimfuate nikamwambie wewe walikukaba usitutishe.
Sasa unalivalia njuga we kama nani ndugu yangu? Maana yule mwenyekiti
Naam.
unalivalia njuga we kama nani?
Nakuja.
Hapa najua tu huyu kashawaka anapeleka umbea. Hapa cha kufanya, ngoja nipeleke beseni ndani nimfuate huko huko namuwahi.
Udugu, udugu, udugu. Oya jamani, udugu na kera, udugu na. Kuna huyo ustazi linaomlinda vazi, Kuzini kwake kwanza yeye hawazi.
Asalamu alaikum.
We kaka we. We kaka. Na haraka zangu sawa? Ongea ulichonisimamishia hapa niondoke.
Twende kwenye mada kuu. Kwanza unavyoiona hii kanzu hii imepanda ndege hizo ndege nne, na mimi ndo imamu mkuu ambaye inayesalisha ule msikiti wa Ijumaa, na zile sadaka zote nakusanya mimi. Yaani kiufupi tu sadaka zote utakula wewe.
Sikia mrembo mwenye minyamanyama yake, usione mimi naongea yote haya, mimi mwenzako nilishakupenda.
Yaani matapeli wa mjini jamani. Eti ule msikiti mkubwa, mimi ndo nasalishwa kakaangu. Mimi nikwambia namtaka kakaako, nikwambia na shida na hizo hela za msikiti. Kwenda zako huko kione kilivyo kimekondeana kama nyao.
Mtu hata hajaona hata kanzu tu jinsi ilivyonyooka.
Watu wengine bana, yaani hizi bahati zingine waga wanachezaga wenyewe tu jamani. Ah.